Na yale maono ambayo tuko nayo kama serikali.
Vijana nchini Kenya wamehimizwa kujitokeza na kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ili kuleta mabadiliko chanya humu nchini. Wakizungumza mjini Kisii, washikadau wametoa wito kwa vijana kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuwa wapiga kura ili waweze kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kidemokrasia. Aidha, wameiomba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuhakikisha kuwa kuna maafisa wa kutosha katika vituo vya usajili wa wapiga kura ili kurahisisha zoezi la usajili kwa vijana kwa wingi.
The time has come for us to make sure that we have change in the leadership in our country. And the only way we can have change is for us, the youth, to stand up, tuende tushike, tufanye registration, voter registration. Because we know that we have the numbers, but our numbers don't show when it comes to the day of election. And that's why today I'm reminding all the youths, we have talked online, we have demonstrated, and we have seen how the leadership of this country has decided to divide us. And now it's time for us to go and show them that our numbers matters. And for ourselves to take over the leadership of this country, we must rise up, register as voters, and we remind the IEBC to make sure that they have enough staffs all over the locations where people need to register as voters. And we want to remind all the politicians also to facilitate the youths so that they can be able to register. The time is gone whereby our leaders wanachukua the youths, wanawapea weapons to fight, wanawapea alcohol to drink, and when the day comes for the voting, we recycle the same leaders.
Waziri wa Mipango Maalum Geoffrey Ruku